Basi wakati huu napenda kumleta mahali hapa Mr. Mramba, tafadhali karibu sana. Lakini kati ya kipengele ambacho ningependa sana kuzungumzie, watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini maana open network, hawaelewi. Labda ulizungumzie hilo kiutaalamu kidogo, watu waweze kujua. Inawezekana wako pioneer wapya mahali hapa hawaelewi, wanaona watu wanacheza tu hapa, wanashangilia na champagne zinafunguliwa, hawajui kwa nini kimetokea hiko. Kwa muda mfupi sana tafadhali mzee wangu, karibu sana. Mungu akubariki.
Dakika ngapi? 10. Habari za mchana. Yeah, mimi naitwa Mramba, ni kiongozi wa GCV Kinondoni. Nitazungumza kwa kifupi sana na nitakachozungumza okay. Hapo mnanisikia vizuri eh? Okay, nitakachozungumza ni hasa kuweza kupata kuelewa, wanasema wazungu wanasema in a nutshell, tangazo la leo limesemaje. Sasa sitaweza kusoma neno kwa neno, lakini nitajitahidi kusummarize anachozungumza kwamba Open Mainnet ni kwamba network au mfumo wa Pi mwanzoni ulikuwa enclosed, maana yake kama hata transaction tulikuwa tunafanya barter trade, tunanunua vitu kati na kuuziana sisi na sisi, si ndio? Lakini unaposema open network maana yake mtandao wa Pi umejiunga na network zingine nje ya Pi, ndio maana ya open network. Tuko pamoja? Kwa hiyo imejiunga na mitandao mingine, okay, ambao lengo lake ni ku create opportunity au nafasi ama fursa ya mwanaPi kuweza kufanya miamala, transactions, na kwenye mitandao mingine. Kwa mfano, utataka kwenda kubadilisha labda ziwe fiat mfano, sawa eh? Huku ndani huwezi kubadilisha, labda hiyo fursa inapatikana kwenye mtandao mwingine ambao wao wameunganisha, sawa? Kwa hiyo hiyo ndio opportunity. Kuna mahali unataka si ukanunue gari, wataleta hapo list ya businesses ambazo ziko enrolled, ambazo ziko approved na wao. Utafanya nini? Utanunua. Ndio maana ya open network. Sawa sawa. Twende kwenye paragraph ya pili, anasema as discussed in the Pi's open network data announcement, today launch marks a significant, significant milestone in connecting Pi network and the pioneers who collectively pushed Pi forward over last 6 years. Kwa hiyo imetupa nafasi ya kwenda nje. With the external connectivity enables pioneers are allowed to take advantage of Pi's backed ecosystem and the application to interface with the other compliant network. Inakupa nafasi ya kwenda kuunganika na network zingine. Sawa sawa. Compliant manake wao wameshazicheki, wanaona zinaweza zikaingiliana. Sawa. Compliant maana au zinazoingiliana ni kama vile kwenye magari kuna spare ambazo kwa magari tofauti, model tofauti, lakini kuna spare zinaingiliana, sio? Yes, sasa mfumo wa Pi ambao ni Web3, sawa? Kwa blockchain ya Pi inaweza ikaingiliana na blockchain zingine, ndio maana yake. Anasema on paragraph ya tatu, Open Network also brings support for integration with centralized exchanges and on-ramps to provide additional means of acquiring Pi for use in the Pi ecosystem and the more third party. Bado anazungumzia lile lile, lakini anazungumzia with the node updates and more. Sawa. Wale walikuwa wanauliza maswali ya node yameelezwa hapa, kwa hiyo naomba nayo myasikilize. Hapa paragraph ya 4 anasema excited, anakuuliza baada ya kukupa introduction, anakuuliza excited, excited. Okay, anasema you should be, of course anajijibu sana, anasema you should be, see the video from one of the two Pi founders, Chengdiao Fan, and read on more information about open network opportunities on release and releases now available. Alafu huyu Pi wajanja sana. Tanzania tuna rais wa mwanamke, sio?
Kwa hiyo amemweka mbele mwanamke. Siku zote anazungumza mwenyewe, si ndio? Pi Today, si Pi Day. This time amefanya nini? Amemwambia Mrs. nenda katoe tangazo. Kina mama jamani, hebu mjipigie makofi jamani, eh? Leo tangazo amelitoa nani? Mama. Nani kama mama? Haya. Okay, amezungumza mambo mengi mengi mengi. Najaribu kupita kusummarize hapo kidogo, lakini sijui ni paragraph ya ngapi hii anazungumzia. Baada ya ile video kuna paragraph inazungumzia business compliance requirement. Kuna mahali nimepaona hapo, baada ya video kuna paragraph inafuatia, alafu chini kuna paragraph moja kubwa inasema business compliance requirement. Anasema business compliance requirement: in an effort to maintain a safe and a compliant ecosystem, participation in mainnet blockchain activity require KYC, that's know your customer, verification for pioneers, and KYB, know your business, verification for businesses. Anasema kwa ajili ya pioneers tunafanya KYC, wengi tunafahamu, si ndio? Nafikiri zaidi ya 90% tulioko hapa tunafahamu KYC ni nini. Wale ambao wameingia majuzi, KYC inawezekana wataielewa baadaye. Hiyo ni kwa pioneers. Lakini kwa alafu anasema KYB, know your business. Kwa hiyo anasema this requirement applies to companies, not individuals. Ni makampuni. Okay? Hiyo KYB ni kwa ajili ya kampuni, sio mtu binafsi. Seeking to access to the Pi mainnet. Okay, to the Pi mainnet, mainnet nodes or other mainnet related services, as well as those providing critical infrastructure such as on stroke off ramps, exchanges, bridges and Web3 wallet solutions. Okay? Kwa biashara zote ambazo zinafanya tuseme exchanges, sawa, na kampuni zinazotoa Web3 services zingine na vitu kama hivyo, anasema lazima zifanyiwe KYB. Sawa? Anasema only KYB verified businesses will be eligible to create individual non-custodian mainnet Pi wallet that enable them to conduct a transaction within the Pi ecosystem. Watakuwa na wallet. Sawa, watakuwa na wallet, wata create wallet. Wakishakuwa verified wata create wallet ambayo itasaidia kufanya miamala. Sawa sawa. Paragraph inafuatia anazungumzia sasa anazihamasisha biashara, businesses ambazo zinahitaji kuintegrate na Pi. Ziende mahali fulani ziclick ziweze kufanya KYB. Paragraph ya mwisho kuhusu business compliant requirement inazungumzia anazungumzia sasa list of, ametoa list of full, asema visit, kuna page hapo, kuna linki to see a full list of all businesses that have completed KYB. Be extremely cautious about transacting Pi with any business that not listed on that page. Kuna page imetolewa, sawa? Anasema usije ukafanya business yoyote, transaction na business ambayo haiko kwenye listi hii. Hayo makelele yanayopigwa huko nje usiyasikilize, nenda kwenye site hii, ndiko utaambiwa huyu ni halali, huyu sio halali. Sawa? Sasa nikienda kwenye page hiyo aliposema visit this page, nataka tuone kampuni ambazo ziko verified. Ukienda uki scroll down unaona anasema list of KYB verified businesses. Businesses verified through KYB are listed here. We advise you that always refer to this list. Anasisitiza tena, always, wakati wote rejea listi hii, usiende kinyume na hapo. Sawa sawa? Okay. Listi, kuna business tatu tu ambazo so far ziko KYB compliant. Ya kwanza ni OKX. Ya pili ni BitGet.
Na ya tatu ni gate.io. OKX, BitGet na gate.io. Angalizo, ukikliki hizo link, pamoja na kuwa wameziregister, wameziandika, ukikliki hazifunguki. Maana yake nini? Kuna mambo hayajakamilika. Tulia. Sijui mnanielewa? Tulia, tulia. Leo tumekupa tu ka intro kwamba tumesha launch. Haya mambo mengine tunaendelea kupikwa. Tulia. Sawa? Sijui kama mnakumbuka mwezi Novemba tulikuwa hapa na nilisimama nikasema tuki open mainnet hatutaanza kula siku ya kwanza. Na wangapi wanakumbuka hiyo sentence? Watu wa Bagamoyo Road, mnakumbuka hiyo sentence nilizungumza lini? Jumamosi, si ndio? Kwenye barter trade. Yes, nikasema it's a process. Lakini kikubwa ni kwamba tumesha ingia phase nyingine. Mtoto anapozaliwa sio mwisho, yani sio ndio malezi ya yani umelea mimba mwana mama na baba umehangaika hangaika ukisha mama mtoto amekuja duniani, hapo ndio mwanzo. Kwa sasa hivi mtoto ameshakuja duniani, si ndio? Open Mainnet amekuja duniani, sasa tunaanza sasa kuhangaika naye. Sasa paragraph inayofuatia anazungumzia note 0.5.1 was recently released on the Pi community. This update ameeleza sasa, kwa sababu node tunategemea watu kwa node ni wachache, hatutegemei watu wote, naomba ni skip hiyo. Na paragraph inayofuatia anasema next week learn more and explore open network via in-app challenge from February X on to March X in the celebration of open network and in support of the utilities and possibilities now available. Pioneer can take part in the Open Network Challenge that allow them to learn more about open network and explore the ecosystem. This will be an interactive way to explore the various components. Okay, kutakuwa na challenge. Sasa amesema from February X to March Y. Tarehe lakini hajaiandika. Hebu watu wazima, ukipewa taarifa kama hiyo wewe unaelewaje? Hakuandika tarehe. Eh? Ni angalizo. Kumbuka hii ni official document. Ni tangazo rasmi, si ndio? Lakini hakuweka tarehe. Wewe unaelewaje? Naam? Hizo siku hazikuandikwa. Okay, make tarajia kitu fulani, tarehe tutakuambia. Sawa sawa. Kwa hiyo leo limetoka tangazo. Sawa? Na sasa tumekuwa tukitegemea GCV, GCV, yes. Lakini hapa hakuna neno GCV amelizungumza. Tutalijua lini? Sawa? Kwa hiyo bado pana muda, lakini shughuli ndio imeshaanza. Tumeshaingia msimu mwingine huu. Nimejaribu kuzungumza ili tusije tukatoka hapo nje tukaanza kupata madhara. Yaani tayari unaanza kujenga vitu kichwani. Bado kuna kazi jamani. Sawa? Kuna subira, subra. Takiwa tusubiri, bado tutaendelea kuambiwa nenda hapa, fanya hiki, fanya hiki. Sawa? And GCV tuna uhakika imeshashinda. Nilikuwa na cheki hapa, mtaalamu Kosa C alifanya mabadiliko kadhaa masaa matatu yaliyopita, lakini hakugusa faili, no, okay, hakugusa value ya Pi. Iko vile vile 31415 what? Hakugusa, hajabadilisha, amebadilisha vitu vingine. Sasa kama angekuwa ametumwa kwamba okay, badilisha sasa, weka $10 mfano, si ndio? Angefanya masaa matatu yaliyopita, na masaa matatu yaliyopita ilikuwa ni around, ilikuwa ni saa kwa time za kwao, kwa sababu hii news imekuja around saa 5, saa 6 kasoro hivi. Yaani hii ndio cross tarehe mpya, wao walihakikisha wameshairusha hii taarifa. Sasa kama kungekuwa na mabadiliko yoyote, si angeambiwa ya include, si ndio? Kwa kwenye GitHub ukicheki hakuna mabadiliko, bado ni GCV. Sawa sawa. Okay, anamalizia anasema in this open network challenge You will complete 12 actions that guide you through new content released today, help you complete important individual steps like reminding your team to KYC and migrate to MyNet and celebrate through Pi various social media apps. Kwa hiyo kutakuwa na mambo yanakuja. Okay? Kwa hiyo anasema go to the mining app on February X to participate. Kazi ya kumigrate system huwa sio kazi rahisi. Mimi ni mtu wa IT wa siku nyingi, ninajua kuhamisha system sio kitu rahisi. Ninavyoiona hii kitu ni kwamba mambo yalikuwa ni mengi na pioneers wanagonga gonga huko, system ikawa overloaded. Kwa wakatuletea hii taarifa just kututia moyo kwamba jamani, tuko kazini. Sawa sawa. Na ndio maana unaona tarehe hazipo, ina maana bado kuna vitu wanashughulikia, wataweka tarehe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kifupi, taarifa ya leo ni kwamba open network is launched. Sawa, lakini bado kuna steps ambazo zitafuatia. Tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo na ndio maana unaona hata app bado inazunguka tu, sio? Inazunguka. Ni vitu vya kawaida. Wangapi ni watu wa IT humu ndani? Hakuna. Ninachosema ni uongo, ni kweli? Yaani kwamba kuhusu sometimes systems zina misbehave na nini, inabidi uwe mvumilivu, si ndio? Yes. Kwa hiyo yes, hasa unapofanya changes fulani ni lazima wakati mimi nakumbuka mfano siku moja system ilisumbua ya emails kwenye ofisi fulani. Tumepambana nayo toka Jumatano. Tunamekesha ofisini. Ilipofika Jumapili asubuhi email zikaanza kuflow, zinaenda zinarudi, ukasema sasa tunataka kuandika tangazo kwa staff. System ilirudi zero. Sasa tulikuwa tumepanga tuondoke ofisini saa 4 asubuhi Jumapili, hata siku hata ibada hatukwenda, tukalazimika kuondoka saa 1 jioni. Kwa hiyo ukiwa sisi watu wa IT huwa tuna reserve ya uvumilivu ambao si wa kawaida. Hata kama umesha kufanya kazi kwenye mazingira kama haya unakuwa na uvumilivu wa ziada. Kwa hiyo hili tangazo nafikiri tumeelewana. Nimejaribu tu kuli summarize kwamba okay, leo hatutaweza kuzila hizo Pi wala kutransact chochote. Kwa sababu hata huko wewe X alikosema sijui bit nini, huwezi ku click link. Na siku zote maana yake ni kwamba litakapokuwa live unapata kufanya transaction kwenye hizo au chochote kwenye hizo site, ni lazima uanzie hapo. Sawa, una click hapo unaenda kule. Una click hapo unaenda kule, then unaweza kufanya transaction kwamba zitakuwa salama transaction zako. Tuko pamoja? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba tumesogea, tumefika mahali. Sawa? Tumefika mahali. Ndio tumekanyaga Kanaani. Sawa, hatujaingia katikati mjini Kanaani bado hatujaingia, lakini angalau tumekanyaga wapi? Kanaani. Kama ni bahari ya Shamu tumeshafanya nini? Tumeshavuka. Alafu huku nyuma watu wanateketea na nini? Na maji. Sisi tumeshavuka bahari ya Shamu, tuko upande wa pili, tunaangalia maji yanavyorudi, yanavyoleta shida huko. Tuko pamoja? Basi nafikiri kwa muda huu mfupi ambao nimezungumza tumeelewa kwa ujumla wake. Tuwe excited lakini kwa kiasi, kwa sababu bado kuna baadhi ya mambo watatuambia. Inawezekana dashboard ikifunguka baadaye vizuri tutakapata kitu kipya. Kwa hiyo tunakwenda, tunaendelea, tunajifunza. Sawa? Asilimia kubwa hapa ni watu wazima, kwa hiyo najua uvumilivu, wanajua vijana. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante, tumshangilie sana mtaalamu hapa. Yes.